Kwa mfano ndege ngapi zinaenda Kilimanjaro kwa siku? Mpaka tatu. Sisi viwili, trip moja tu iongezeke moja mpaka tukae vikao mpaka research. Na ndege tu wote tunatafanyaga booking hapa. Sasa hizi ndege ya kwenda Dar kuitafuta siku mbili kabla unapata. Sasa hii mnahitaji research gani tena?
Research nilisema kuhusiana na Dodoma, lakini ya ndege mbili tulisema hiyo trend ya soko. Kuleta ndege hapa ikaondoka na abiria wachache ni hasara.
Kwani si mnaangalia flow ya booking? Au mnaangalia nini? Kwa sababu mnaweza hamtaki tutangaze ruti ipo, lakini kwamba abiria wakiwa wengi tutaweza kufanya hichi. Kwa sababu lazima tuwe na alternative.
Kwa sasa hivi tuna ndege moja. Ni aina ya ndege kubwa, ni Boeing, ina uwezo kubeba abiria 181 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatuia vigumu kwa sasa hivi kuongeza idadi ya ndege ya asubuhi kwa sababu soko la Mbeya bado lina fluctuate, haliko stable sana. Kuna kipindi season inapanda, abiria ni wengi, lakini kuna kipindi season inashuka. Kwa hiyo na sisi tuna fluctuate kulingana na hiyo misimu ili gharama za uendeshaji pia zisiwe kubwa. Kwa hiyo kwa mfano mwezi wa tatu na kuendelea msimu unaanza kuchangamka. Kwa hiyo tutaongeza ndege asubuhi, angalau ndege ndogo. Muda wote kuanzia tarehe 15 Machi ndio msimu unaanza ku stimulate.
Juzi kati hapa mliacha mizigo. Kwa hiyo kazi yenu, biashara yenu, usumbufu tunapata sisi. Mkuu wa mkoa tumeambiwa mizigo yetu imebaki Dar. Sasa nikawauliza, mnataka nitoe ungo ukalete? Nikamwambia wenye majawabu hawa wapo. Na unajua niliwaambia nini? Niliwaambia kama hawawajibu, kateni fimbo mwachape, watawajibu tu. Sasa yaani ningetakiwa nifanye nini mimi? Kwa nini wanilalamikie? Kwa nini watoke nje ya cycle yenu pale?
Issue ya ndege ya mizigo kwa sasa hivi bado ni changamoto. Ndege yetu ile ina uwezo kubeba tani 54 kwa mara moja. Sasa bado mwitikio wa wadau wetu huku wa usafirishaji, wakulima, wafanyabiashara bado hawajaweza kujiorganize vizuri kuitumia fursa hii, na sisi hatuwezi kuileta hii ndege ambayo inaweza kubeba tani 54 kwa mara moja na tani zikiwa zinapatikana ni chache. Lakini kuna option, ndege ambayo inakuja kwa sasa hivi ambayo ni Boeing inaweza kubeba tani 5 kwa mara moja. Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote ana mzigo kuanzia tani 5 kushuka chini, tunaweza kumpatia huduma hiyo.
Nyinyi mnachelewa kuwapa watu taarifa. Tutakuwa na chakula hatuna, tutaenda kuwalaza hatuendi. Waambieni ukweli kwa wakati. Haya ni mafanikio ya serikali hii. Mnapoyaacha watu wakalalamika hivyo, mwisho wa siku wanailaumu serikali. Lakini mwenye jukumu upo. Ukiona wameandamana pale usikimbie. We nenda wape majibu.